Mtazamaji wa Kanyuka TV popote pale ulipo, na matumaini yangu upo poa kweli kweli. Na leo hii nipo hapa mkoani Kigoma. Tunavyoona mashabiki wa klabu ya Yanga wamejitokeza kwa asilimia kubwa sana katika hospitali ya rufaa hapa mkoani Kigoma Maweni kuweza kujitolea baadhi ya zawadi kwa ajili ya wagonjwa, pia kwa watoto ambao wana ulemavu hapa mkoani Kigoma. Pia wameweza kujitolea damu katika hospitali hii. Na leo hii nitaenda kuongea nao ndio wana matarajio gani kwa klabu yao ya Yanga katika msimu ambao unaoanza hapo soon. Pia wataweza kujieleza kwa namna gani mechi hii ya leo design gani. Ungana nami tuweze kuwasikiza wananchi wana kitu gani zaidi ambacho wanaweza kutueleza leo. Sasa hivi.
Salama kabisa kiongozi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mitagato Benjamin Bandiko. Kwanza katika siku ya leo matarajio yetu ilikuwa ni lengo letu tulijiwekea katika wiki ya wananchi kuja hapa hospitali ya mkoa Maweni kuona wagonjwa wenye shida mbalimbali, kuwajulia hali na kuwapa pole, na tumekuja na zawadi, sabuni, juisi na vitafuna vingine ili waone kwamba wananchi ndio timu yao na inawajali wananchi, kwa sababu ni timu ya wananchi na tukio ni kwa ajili ya wananchi.
Kwa upande wako wewe umejisikiaje kwanza katika hatua hii ya leo kufika hapa kwa ajili ya hali wagonjwa na kuletea zawadi? Kwa upande wako unajisikiaje katika safari hii ya leo?
Kwanza najisikia furaha sana, najisikia amani kabisa, moyo wangu umesuzika, umekuwa mweupe sana kusherehekea siku ya wananchi pamoja na ndugu zetu ambao wana matatizo ya kiafya, miili yao imetetereka.
Katika timu yako ya Yanga da Afrika, mechi tatu za kirafiki umeziona zote. Baada ya kuziona zote hivi, kwa kikosi chako chote unaona ile rhythm kabisa kutetea ubingwa katika msimu ujao?
Yeah, of course spirit bado ni ile ile na imeongezeka zaidi. Kwa hiyo matumaini yangu msimu huu tunaoanza ni makubwa mno ya kutetea ubingwa na vikombe vingine zaidi vitakavyokuwa mbele yetu. Usajili umefanyika mzuri sana na uliokuwepo naamini watafanya bora zaidi.
Majina naitwa Hasani Sharifu Mzee almaarufu Hasani Yanga, ni mwanachama wa Yanga Afrika Kigoma. Sisi wanayanga zoezi letu tunalihitimisha leo, huwa tunaazimisha ndani ya siku 7 na leo ndo mwisho wa kilele. Baadaye tutakwenda kuangalia kikosi chetu. Hapa tuko katika hospitali ya mkoa wa Kigoma Maweni, ni hospitali mama katika mkoa wetu wa Kigoma. Huwa ni ada yetu kuja kufanya usafi na kuona wagonjwa, na mpaka sasa tunaendelea na zoezi la kuwapa wagonjwa zawadi mbalimbali ikiwemo juisi, sabuni, biskuti. Kuna sabuni ya gwanji pale, kuna sabuni ya kuogea ya Umoja, kuna sabuni ya unga ya kufulia. Hii ni ada yetu sisi wana Yanga na ni moja ya dua zetu mara nyingi katika kuiombea timu yetu ifanye vizuri, na insha Allah leo Watanzania wote pamoja na Afrika na dunia wataona Yanga hii inakwenda wapi mwaka huu.
Tumekuja hapa kujitolea kama wananchi leo, siku ya kilele cha wananchi, kuja kujitolea kwa upande wa usafi. Tumefanya usafi, tumemaliza, tumeenda kwa wodi za vichaa, tumegawa vitu, tumemaliza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo.
Kwa upande wako wewe, baada ya kuambiwa kwamba hili swala leo kuna shughuli ya kuja hapa Maweni kujitolea baadhi ya zawadi, ulijisikiaje?
Najisikia furaha kubwa sana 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 sana, yaani nasikia raha sana. Naamini kwanza wachezaji wangu wa kwanza Aziz Ki, wa pili kiungo katikati Khalid Aucho namba 8, namba 3 Yao Kouassi Attohoula, yani nampenda sana. Pembeni pale ambaye mshambuliaji mwenzake upande wa kulia anaitwa Mudathir Abasi, yani namfagilia 100 kwa 100. Na kama siku inachelewa, yani wote ni wazuri, awe pembeni au katikati au nyuma, yani wote ni wazuri, siwezi kubagua, wote wachezaji wazuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, rais wetu ametusaidia wachezaji, yani si nikwambia kitu gani, yani na furaha kubwa sana siku ya leo, na najisikia amani, najisikia furaha, yani si nikwambia kitu gani, furaha siku ya leo wananchi.
Kwa jina anaitwa Ahmad Mitaka almaarufu Kamchape.
Almaarufu Kamchape.
Ya.
Tumeona leo hii umejitokeza katika hospitali hii ya mkoa wa Kigoma Maweni. Upande wako wewe katika shughuli hii umejisikiaje kwa upande wako wewe?
Yaani kwa upande wangu mimi nimejisikia burudani. Huu ni utamaduni wetu. Sio kwamba ndo tumeanza. Miaka yote ndo utamaduni wetu sisi. Kwa hiyo huwa tunajisikia burudani tunapokuwa tunatoa misaada kama hii.
Katika shughuli zote za nyuma na hii shughuli ya leo, utofauti wako mkubwa uko wapi zaidi?
Yaani utofauti ni mkubwa sana kwa sababu wanachama wenyewe wamefurahia jambo hili. Bimaana tofauti na nyuma watu walikuwa wanakuja kwa kusuasua. Lakini safari hii watu wamejitokeza kwa bashasha. Yaani hakuna sajili hata moja ambaye haina mashaka. Sajili zote ziko sahihi. Yaani tusiseme maneno mengi, maneno mengi ni uwanjani dakika 90. Wachezaji tuliowasajili Wataonekana na sio mara moja, sio mara mbili, kwa sababu hawa tuliowasajili sio kwamba eti ndio tunawaona leo. Hapana, tulishawaona, kwa hiyo tunawajua viwango vyao na mechi fitness zao zikoje. Kwa hiyo watatoa burudani nzuri nyororo, yani burudani.
Kwa leo ni nyie muogopi kweli kweli, naenda kupitika pale Benjamin Mkapa.
Wao hawaogopi, sio sisi, wale hawaogopi.
Wao wale hawaogopi.
Kwa kweli ninajisikia vizuri kwa sababu nimeona Yanga kumbe sio mpira tu, ni pamoja na upendo na kujali wenzetu wenye uhitaji.
Leo ni kilele cha siku ya mwananchi. Naona klabu yako ya Yanga umefuatilia vizuri zaidi na sajili zao na mechi za kirafiki. Kwa kikosi chako cha Yanga msimu ujao, unaona ni msimu mwema ndani ya kikosi chako cha Yanga?
Yaani ni msimu pambe, ni msimu ambao haujawahi kutokea kwa sababu ukiangalia tuna forward wa kutosha, tuna mabeki wa kutosha, viungo wa kutosha. Kocha mwenyewe bado inaonekana ana viwango vya juu zaidi. Kwa Yanga ya mwaka huu haiwezi kuwa ile tulioizoea.
Hatuoni mpinzani wako kama anaweza kawa ni challenge kubwa sana kwako kwa kikosi chake cha jana alichokitambulisha Damchango, amefanya performance kubwa sana.
Performance kwa kweli mimi sikuiona, lakini naona kama vile kulipitika namna fulani, sababu performance yao ilisomeka kipindi cha kwanza, hakuna kitu pale, hakuna mchezaji. Kwa hiyo bado hatujaona wa kutuogopesha katika ligi ya ndani na ya nje. Kwa kweli kikosi cha msimu huu mpaka mimi mwenyewe naogopa, yaani siwaulizi tu wengine kwamba huogopi, kwa sababu kikosi ni pambe, unatoa jembe unaweka jembe, yaani wanaingia first 11 bado waliobaki kwenye viti bado na wenye viwango vya juu hawatakiwi hata kukaa bench. Kwa hiyo Yanga ya msimu huu haielezeki.
Sajili ipi kwako inakupa kiburi cha kusema kwamba Yanga ya msimu ujao ni tishio kweli kweli?
Kwanza bado naendelea na Aziz Ki, Pacome, nikija nikamwangalia Dube, nikamwangalia Baleke, Chama, yani sajili nashindwa kuchagua ipi ni bora. Naona ni bora, ni bora zaidi kwa kila namba. Ambia waingie kwenye, wanaoweza kuingia uwanjani waingie kifua mbele, kwa sababu hazitakuwa tano, lazima zitaongezeka kwa sababu tumesajili vyuma.
Tunashukuru sana kwa kututembelea, kwa maana kazi mlioifanya leo ni kazi kubwa sana, sio wote ambao wanaweza kawa na moyo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunatamani kama zoezi hili liwe zoezi endelevu. Leo kilele cha siku ya wananchi, lakini siku nyingine kama wanachama wengine ni mashabiki, mnaweza mkawiwa tu kuja kutembelea na kuletea misaada mbalimbali. Yawezekana isiwe Maweni, tuna vituo vingi vya afya na sisi muda wowote tunaweza tukawa wagonjwa. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaenda kama kuwatembelea wagonjwa, lakini kuna misaada mingine midogo midogo. Kuna ukienda kwenye vituo vingine vya afya au hata hapa Maweni, kuna muda unaweza ukahisi kwamba taka zinatupwa vibaya, lakini ile waste bin moja inaweza kawa inauzwa tu bei ndogo. Sasa kwenye uendeshaji wa serikali wengine wanaweza kawa wanafahamu, inaweza kawa ni changamoto kubwa sana kuweza kuipata. Kwa hiyo pale mnapowiwa unaweza ukakuta mkaamua tu kwamba bana, kama sisi mashabiki na wanachama tunapeleka waste bin 10 ambazo labda thamani yake ni 100,000 au hata waste bin kwa kiwango ambacho nyinyi mnaweza mkajaliwa. Mnakuwa mmefanya kitu kikubwa sana kwa kuweza kusaidia mazingira na kuzuia hata uenezaji wa magonjwa. Lakini kitu kingine ambacho ningetamani, sisi kawaida wa Tanzania hatuna utaratibu wa kucheki afya na kuangalia tuna maendeleo gani. Tujenge utaratibu huo. Tunaweza tukatembelea vituo vya afya, tukaangalia afya zetu, na tukaona ni nini tunaweza tukafanya ili kuendelea kukinga afya. Afya ni mtaji, sio? Na kwa leo naomba niwasisitize, kuna ugonjwa mmoja ambao ni kama ulikuwa umesahaulika, lakini sasa unakuja kwa kasi sana. Kuna ugonjwa unaitwa homa ya ini. Inawezekana kuna watu washawahi kusikia, wengine hawajawahi kusikia. Lakini kwa sasa ukishaangalia ile Yanga hapo umeposti nini, bakiza bando kidogo, ingia mtandaoni angalia homa ya ini ni nini. Ni ugonjwa ambao ni mbaya sana na una madhara makubwa, na kinga yake kubwa ni chanjo. Kwa hiyo ukipata wasaa ukaweza kupata elimu kidogo, basi chukua hatua, pima, chanja. Na kingine ningetamani tufahamu kuna ugonjwa mpya pia unaingia sasa hizi, upo nchi za jirani. Kama mmeusikia kwa Kiswahili homa ya nyani, kwa Kiingereza tunaita monkeypox.
Yes, mtazamaji wa Kanyuka TV, hapa nilikuwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni hapa mkoani Kigoma. Nimeweza kuungana na kuongea na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa upande wao, hii shughuli hii leo wamefanya hapa katika hospitali ya mkoa, wanaizungumziaje, wamejisikiaje katika hii shughuli yao hii ya leo kiungwana wamefanya kwa wagonjwa? Tumeweza kuona wametoa zawadi, pia wameweza kuchangia damu kwa watu wenye mahitaji maalum kama wagonjwa, pia wazee na walemavu. Tunapatikana Facebook kama Kanyuka TV, tunapatikana TikTok, pia tunapatikana Instagram na YouTube. Ulikuwa nami Musa Ali. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka hapa Kanyuka TV. Hakuna chimbo pekee za habari za uhakika zaidi ya Kanyuka TV.